Naitwa Charles Kenea, ni kiongozi wa mila mkoa.
Tukiangalia katika hii jumuiya ni jumuiya ya kusuluhisha migogoro baina ya pande hizi za mila, lakini dini ya Kikristo na Kiislamu. Tukiangalia migogoro mingi inatokana na watu labda kukosa maadili. Na tukiangalia hata sasa hivi mtindo wa maisha yetu umeenda kubadilika kutokana na kukua kwa teknolojia, lakini vitu vingi vimeenda kubadilisha mfumo wa kimila ambao wazee wetu labda zamani walikuwa wanaishi. Unadhani kwamba nafasi hii ya mila katika jumuiya hii inaenda kufanya kitu gani katika jamii?
Nashukuru kwa swali zuri. Mila inachukua nafasi katika maridhiano haya kwamba vijana wanatakiwa walelewe katika muundo unaotakiwa. Kwa misingi kwamba mila zetu zisikiukwe na wala tusiende katika nje ya mstari. Vijana wanatakiwa mavazi yao, tabia zao, mienendo yao, kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa hivi kumekuwa na ukunywaji wa pombe wa kukithiri, mapombe yanauzwa kila sehemu. Kuna utafiti uliofanyika katika nchi mbalimbali, kwa mfano Israeli. Israeli kila baada ya mita 100 kuna sehemu ambako kuna vitabu vinauzwa, kuna internet cafe, kuna vitu vya namna hiyo. Lakini kwa hapa kwetu kila baada ya mita 100 kuna kioski, kuna pabu za kuuza pombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana muda mwingi wanakuwa wamekunywa pombe na wanakuwa hakuna muda wa kuwazuia, kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani pombe zinapatikana. Sasa hilo lingeangaliwa kwamba wasinywe, yani pawe na muda mzuri wa kuweza kupata vinywaji vya namna hiyo, lakini katika muda unaostahili. Katika saa za kawaida basi angalau wafanye kazi na wafanye majukumu mengine ya manufaa.
Ndiyo, kwa upande wenu nyinyi kama viongozi wa mila huwa mnafanya kitu gani au mnatumia njia gani kuwafikia hao vijana na kuwapatia elimu kama hizo za kuwa na adabu, kuishi katika jamii ambazo zenye kupendeza zaidi ili kuepuka hii migogoro?
Vijana kwa sababu wako maeneo tofauti tofauti na nchi yetu kama unavyofahamu ni kubwa, ni vema angalau pakawa na mikutano au semina hivi za kuweza kuwaelimisha na kuweza kuelewesha kwamba kinachofanyika hiki kinakuwa sio kizuri na hiki. Kwa mfano hivi karibuni kulikuwa na swala la kelele katika maeneo ya kuabudia na maeneo mengine, kwamba sehemu za kuabudia tulisema kwamba si kelele zinazopigwa, isipokuwa kelele zinapigwa na watu ambao wanakuwa wamelewa na watu ambao wanakuwa hawajielewi kimaadili. Kwa hali hiyo tunafikiri kwamba semina kama zitaweza kufanyika na mikutano mbalimbali, basi tutawaelimisha vijana kwamba wanatakiwa waishi hivi na hivi.